Tuzungumze kuhusu DRC, M23 na Rwanda. Huwezi kuzungumzia M23 bila kuangazia historia ya jamii ya Watutsi katika eneo la mashariki mwa Kongo na ambao pia wako nchini Rwanda. Sasa nini chimbuko la M23? Kundi hili lilipewa jina baada ya makubaliano ya amani ya Machi 23, 2009 ambayo yaliahidi kuunganishwa kwa wapiganaji wa CNDP katika jeshi la Kongo. M23 inadai kulinda jamii za Watutsi na wanaozungumza Kinyarwanda DRC. Sasa upi uwezo wao wa kijeshi? Kufikia Januari 2025, makadirio yanaonyesha kuwa vikosi vya M23 vina wapiganaji kati ya 3,000 na 4,000. M23 inamiliki silaha na silaha nzito ambazo zimetumika katika mashambulizi ya hivi majuzi. Mchanganyiko huu wa uwezo umewawezesha M23 kuleta changamoto kubwa kwa wanajeshi wa DRC na kudhibiti maeneo ya kimkakati ndani ya eneo hilo. Sasa je, Rwanda inahusika vipi na M23? Rwanda imeshutumiwa kwa kuunga mkono M23 kwa misaada ya silaha na uendeshaji, madai ambayo imekuwa ikikanusha mara kwa mara. Ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2022 iliangazia ushahidi wa vikosi vya ulinzi vya Rwanda kusaidia M23 na kuzorotesha uhusiano kati ya Kigali na Kinshasa. Kwa mtazamo wa Rwanda, M23 inatumika kama kikosi kinzani dhidi ya FDLR, yaani wanamgambo wa Kihutu ambao wanajumuisha watu waliohusika na mauaji ya kimbari ya 1994 ya Rwanda.